Nyumba hiyo hapo, nyumba nzuri na kubwa kweli kweli, unaiona hapo, iko Mwanza Busweru Isela Center kama unavyoiona. Nyumba kubwa haiwezi kujaa kwenye simu kama unavyoiona. Nyumba nzuri ya kisasa unaiona. Ina hati miliki, gari mpaka kwenye nyumba unaiona, eneo lote kubwa mpaka huko lote, ile eneo lake lote, ile eneo lake mpaka huko imepimwa, ina hati miliki. Unaiona nyumba yetu hiyo, unaiona ilivyo, bado kufanyiwa finishing tu. Lote hili ni eneo, lote hili eneo kubwa kweli kweli. Nyumba yetu ndio hiyo, tenki la choo kubwa naliona. Chote hiki ni kiwanja, ndizi za kutosha mpaka huko barabarani. Hichi kiwanja kina barabara mbili, barabara hiyo ya mbele na hii barabara ya huko kwa nyuma. Chote hiki ni kiwanja mpaka huko barabarani kwenye nguzo za umeme. Maji yapo, umeme upo. Karibu sana. Hii nyumba yetu huku ni kwa nyuma, unaiona huku ni kwa nyuma. Lote ni eneo, lote hili shamba hili, lote hili shamba liko ndani ya ile eneo, unaiona, naiona yote hiyo eneo lote hili, na hii ndio barabara ya pili huku kwa upande wa nyuma, naiona yote hii barabara, wote huko majirani. Nyumba yetu ndio hiyo na migomba yote hiyo. Karibu sana, wote huko ni majirani.
Amepona kwa uwezo wa Allah na juhudi zake amekuwa sawa, wakatoa chochote kwa ajili ya kumshukuru daktari. Mara hii
Karibu sana. Maji yapo, umeme upo, mabomba ya maji hayo.
Kwa muda mrefu, lakini huyu daktari kwa muda mchache tu kaenda kushukuriwa, na hii ndio kawaida ya binadamu. Tunashukuru kwa kidogo, lakini kwa kikubwa ambacho anatufanyia Mola wetu hatuna muda ambao tumekosa shukurani kwa Mola wetu. Kinachohitajika ni kubadilika.
Karibu. Hapo ndo sebreni. Hebu ione sebreni ilivyo kubwa hivyo. Sebule yetu hiyo, sebule kubwa kweli kweli, unaiona, unaiona sebule yote hii, sebule kubwa mno. Huko ndo vyumbani huko. Hii nyumba ina vyumba vitatu, sebule, dining, jiko, store. Kila chumba kina sehemu ya changing room na sehemu ya kabati. Vyumba vikubwa sana. Kila chumba unaweza kuweka vitanda viwili hadi vitatu. Karibu sana.